Jiji la Dar es Salaam sasa litakuwa eneo lisilo na taka hatarishi baada ya makubaliano na ubalozi wa Uholanzi uliotoa msaada wa Euro 700,000 sawa na shilingi bilioni 1.84 kwa ajili ya utafiti wa taka. Mkurugenzi wa jiji Sipora Liana amesema fedha hizo zimetolewa ikiwa ni mkakati wa kuangalia ni namna gani wanaweza kusafisha jiji na kutumia fursa ya takataka vizuri kwa kuanzisha viwanda vya mboji, plastiki, vyuma na mkaa.
Wenzetu wa Uholanzi waweze kutusaidia fedha euro 700,000 kwa ajili ya utafiti, tuweze kuona kwamba ni namna gani tunaweza kulisafisha hili jiji na pia kutumia fursa ya kutumia hizo takataka vizuri. Tunaona rais wetu anahamasisha viwanda, kwa hiyo sisi tunataka pia viwanda vya mboji, tunataka viwanda vya plastics, mavyuma na matakataka yote na mkaa tunataka tuongeze zaidi.
Pia amesema mradi huo ni kwa ajili ya kuboresha dampo la Pugu Kinyamwezi kwa ajili ya uchambuzi wa taka na kuzifanya ziwe malighafi au bidhaa.
Lakini kule kwenye dampo pia la Pugu Kinyamwezi, takataka kidogo tutakapokuwa tumezisogeza takataka zote upande mmoja, litabaki eneo la kupeleka takataka hata kwa miaka 30. Zile chache tutakazopeleka tutafanya sasa ile wanaisema improved landfill, dampo la kisasa. Kwa ile dampo la kisasa tutavuna na gesi humo ambayo itakuwa ni kama kiwanda cha uzalishaji wa gesi.
Naye mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Msongela Palela amesema halmashauri zitaendelea kusimamia ukusanyaji wa taka katika halmashauri husika na kutakuwa na mamlaka ya kuratibu.
Kuweka uwiano wa viwango vya ulipaji na ukusanyaji wa taka. Kwa hiyo baada ya stadi hii nadhani ndio tutaingia kwenye hatua ya pili ambayo tumeona pale inategemea kutumia milioni 60 euros kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu wa kushughulikia taka ngumu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kwa upande wake, balozi wa Uholanzi nchini Tanzania amesema lengo ni kuhakikisha taka ngumu na suluhu kuhusu hali ya taka katika jiji hilo linakuwa historia.
Be here and to sign on behalf of the Netherlands government this memorandum of understanding, solidifying the collaboration between the different municipalities and the city of Dar es Salaam, together with the government of the Netherlands, to improve waste collection and management in Dar es Salaam. We all know that proper waste management is an issue that needs a lot of attention and a lot of investment. And what we have done today is to sign an agreement that will put us on a long journey in order to get a better situation with regard to waste management